Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Binatv. We know what you need.
Ni muda mchache uliopita waigizaji lakini pia waandaji wa tuzo za Zikomo zimefanyika hapa, na moja ya watu ambao wamezungumza kwenye panel ya watu ambao walizungumza ni mwigizaji lakini pia producer, director, producer, ni sawa vyote ni sawa. Pili naye tuko hapa. Habari yako bwana?
Salama boss, habari za wewe?
Kwema.
Ah, namshukuru Mungu. Wewe kazi?
Umependeza, umependeza.
Si unajua ukishamaliza kulea basi unajitahidi kuwa msichana tena.
Okay.
Yeah.
Kama nikisema amependeza, amependeza kweli kweli. Waonyeshe kwanza Watanzania namna alivyopendeza kuanzia chini kwa heshima, kwa heshima. Nani amekudesign leo?
Ah, mimi tu katika kupita pita huko mnini nikaona kumbe ni mashati tu yanafungwa, tufunge tuondoke.
Okay.
Yeah.
Unaona juzi kati kama uliwachamba watu ambao wanakusema kuhusiana na miguu yako. Kuna muda wewe nakukata labda.
Yaani sasa na kati hii ndo nimekuja kuchukulia pesa. Ah, hayo mambo hata sina. Yaani wewe sema, ita crew, tafuta press, anza kusema ndio inayonipa pesa. Yeah, na naheshimu kila kiungo ambacho Mwenyezi Mungu kanipa kwa sababu ndio maana mimi sio mtu wa masaji yani.
Okay. Kuna namna nimekusikiliza pale wakati unazungumza kuhusiana na namna ambavyo wachekeshaji mlikuwa mkichukuliwa hapo awali, lakini pia namna ambavyo mlikuwa mkivaa husika, mtavaa manguo machafu, mtajipaka mawanja ili mradi tu muonekane kitu kama mpate riziki na vitu kama hivyo. Sasa hivi waigizaji mnachukuliwaje? Lakini pia uwepo wa tuzo kama hizi kwa nchini Tanzania na kuwepo pia kwa nominees waigizaji wa vichekesho au comedians, kwako umeipokeaje?
Na ni kweli zamani mambo ndio yalikuwa hivyo, kwa sababu hata mimi nilikuwa nimeingia kwenye hii tasnia nikikuta tayari kuna makomediani wenzangu ambao wameshanitangulia, na pia nilivyoingia kwenye tasnia pia kwa watu walikuwa wanajichekesha. Kwa hiyo nilikuwa naona most of the time comedian anachukuliwa kama ni mtu fulani hivi ambaye hamnazo au ni kiraka katika kazi ya mtu. Lakini nyinyi wenyewe na waandishi wa habari niseme tunashukuruni sana waandishi wa habari, mmefanya kazi kubwa sana, kwa sababu ni watu ambao mmetupromote na pia mmechangia katika kazi zetu kuonyesha kwamba hawa jamaa wanaweza. Sasa hivi comedian anaingiza hela nyingi sana, na hata ukiangalia ma endorsement ya mitandaoni, ma comedian wanachukua pesa mingi sana kuliko hata our bongo movie.
Really?
I'm telling you, hii ni ukweli na kafuatilie na kuruhusu natafuta na wengine, nendeni mchukue na jopo la sijui ni wa nani waasisi wa maloya, muende muingie mtaani muone. Makomedian ndo watu ambao wanapata endorsement zenye pesa kubwa sana kuliko hawa. So tunaona kuna game change. Na sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu mimi kama producer nilivyokuwa naanza kuproduce vipindi vya comedy nilikuwa na uwio na kupata ugumu kwa sababu baadhi ya wasanii wanajua bwana ukishakuwa mchafu ndo unatoboa. Na mimi nilikuja na perspective kwamba mimi nataka kipaji chako tu, vaa wigi, pendeza, kuwa bonge la dada, kuwa handsome, nachotaka wewe chekesha watu. Kwa hiyo nilivyoanza kitimtimu ilikuwa ni shida, lakini ime pick up, wa mambo yamebadilika. Comedy sasa hivi mpaka makomedian wanaoa. Kwa unaona makomedian wanavooa maharusi ya gharama, si unayaona? Na wanakuja watu wa heshima, ina maana tumebadilika. Ndio pale sasa tunapokuja kupata chance ya kuwa recognize nje ya nchi, ndio unakutana na tuzo hizo kama za Zikomo, unakutana na hizo tuzo nyingine na nyingine za nje ya nchi. Kwa hiyo tumekuwa na sisi tunafurahi. Mimi nimekuwa nikiona Zikomo nje inafanyikiwa huko Zambia. Kila siku Joti anaenda ngwi ngwi ngwi, anakuja na nasema kaka kaka kachawi nini? Wewe unaenda huko Zambia, mbona mimi sijaitwa? Kwa hiyo nilivyosikia imekuja hapa nikawa one of nominees, akasema namshukuru Mungu, lakini Joti nitahakikisha tu siku ya tuzo anavunjika mguu.
Kumbe uchawi upo?
Ah, si nina mgonga tu hata na baiskeli jamani, sinajua anapopatikana.
Tumepiga mkwara Joti hapa kwamba kwa namna yote lazima tuzo.
Mimi Joti ni mshikaji wangu, lakini pia tumekuwa tukikutana sana kwenye tuzo. Na tumekuwa tukiwa tuna mgogoro sana. Yaani tukishaona tuzo yuko yeye yuko mimi, tunapigana ehe mwenyekiti katibu ehe jiandae. Kwa hiyo unakuta kuna tuzo nyingine inasema bwana tugawane. Wewe piga upande huu, mimi nipige upande huu ili tugawane. Nashukuru Mungu Joti ni mtu fair sana. Ni mtu fair sana. Kwa hiyo hii sasa hivi nimeona hapana itampora. Alafu pia ukiangalia yeye Zikomo ameshinda almost mara tatu. Hii ya nne ya nini?
Hii ya nne anataka ashinde ya nini? Hebu aniachie mimi mwanamke nishinde. Kwa hiyo namtafuta, niko naye bene to bene.
Kuna namna ulishawahi kutumia ama kwenda kwa mganga kufanya mambo ili mambo yako yanyooke?
Hapana, sasa yanyoke vipi? Kwa nini niende nikamwambie mganga aniangalizie mambo yangu na kati mambo yangu nayajua? Mganga anajua kwamba usiku jana nimefanya vitu gani, sikuwa maanani mpaka shetani akakaa upande. Mganga anaweza kujua kwamba mimi nadili vipi na wasanii huku juani na kaaje juani. Hizo ni vitu tu watu ambavyo wanatafuta sehemu ya kuegemea. Ila mimi ni church girl. Kwa nini unajua tu unanitafuta kwenye interview zangu ili nishinde? Nishindwe, si ndio?
Anazuga.
Yaani kila nikiongea unaniangalia.
Okay, sawa. Wewe ni mwigizaji na tunaamini waigizaji ni vioo vya jamii. Tunajifunza kupitia maigizo yenu, lakini pia hata maisha yenu kwa ujumla, kwa sababu ni watu ambao tunawafuatilia sana. Nimeona jana ama juzi video ambayo inatembea ikimuonyesha naye ni mwigizaji Nana Dolls akizungumza kuhusiana na wale ambao wanamsema kudanga. Yeye anasema anatumia, kuna herufi alitumia pale ya mwanzoni. Nini?
Okay, kubwa.
Alisema ni ya kwake na vitu kama hivyo, kama kioo cha jamii na kile ambacho alikizungumza Nana Dolls ilikuwa sawa.
Kwanza naomba tuelewe kwamba kila mtu ana uhuru wa kuexpress their feelings. Kila mtu ana uhuru wa kuongea kile anachojisikia. Kwa hiyo kwa mimi naona alikuwa sahihi kwa sababu alikuwa anaongea kitu kilichokuwa kwenye moyo wake. Nataka tena wasanii wasiongee aliyoko moyoni, baadaye je mseme wanaumwa na depression yao. Mbona nyie mnakuwa free kutoa mawazo yenu kwenye comment? Kwa nini msanii na yeye akiwa huru kuongea anachokisikia watu wana react? It's a both way. Wewe umekuwa huru kuchati hapa, unadanga, unatumia hiyo K kubwa na K ndogo wherever, na yeye ameamua kuexpress feelings zake. Wasanii nao ni binadamu. So I think tukija kwenye uhuru wa kuongea, she was right.
Alikuwa sawa.
Hakuna hiyo bwana, ngoja niwaambie bwana, kaka zangu bwana, mwanamke akishafanikiwa lazima kunaonekana kuna mwanaume nyuma kamsupport. It's fine, hatuna shida, awepo au asiwepo. Lakini ile sasa ndo unamkomalia mwanamke, hiyo nyumba umeuza kiungo chako sijui nini. Kwani hatuna haki? Je, kuna nyie mnakuja kwenye swali lake na yeye alivyoongea vile, mnaumia nini kama kilichotumika ni kiungo chake? Kwa nini msio supportive? Ah, hongera mwanangu, umeua, sasa na sisi tupe channel. Inakuwa tu yani wewe bwana, mimi hata mimi hayo nilishayapitia. Mimi naongea mambo mengine, umeachwa, ume nini bwana, ninaye hapa kwenye kwapa, lakini mtu atajisikia umeachwa, mapenzi yanakutesa. Lakini siku nikireact, niki explain, nikaongea na mimi nikauliza maswali, itaonekana vibaya. Lakini ikija kwenye mtu ana haki ya kuongea chochote anachokifeel. Yeah.
Nilikuona juzi kwenye kibao kata cha Nandy, lakini pia niliona comment za watu wanasema viuno vilikuwa vigumu sana.
Kiuno cha nani changu hawajaangalia vizuri kwenye kibao kata, kiuno nilichokikata pale, hata Wachaga wananipongeza. Sisi Wachaga hatupendi viuno vya kutoa jasho mwili. Kiuno kinatakiwa ni kidogo. Na sasa hivi nataka niwe nafanya vibao kata kwa sababu nishaona kiuno na pale ndo kimelainika.
Usiniambie.
Pale ndo kiko uji uji. Pale ndo kimelainika. Ya, napenda music, napenda kucheza vitu kama vile vya Kiswahili kwa sababu mimi ni Mswahili, lakini sasa nahisi nilivyokuwa nakata kibao kata kile kiuno, nilikuwa nahisi kinakatika, kumbe kwa kinakatika kimoyomoyo. Kumbe huku kilikuwa kiendi.
Kuna mtu mmoja naona amecomment na kusema kuwa aliuliza, nadhani kama sijakosea sana, akidhani kama hivi Gladi ama Pili haumuonee wivu Nandy kwa mafanikio ambayo ameyapata, na hii kutokana na nyimbo ambayo aliimba, nadhani Malaika sijui.
Kila mtu ana mafanikio yake. Yeye ana mafanikio yake kwenye mziki wake na mimi na mafanikio yangu kwenye mziki wake. Na sisi kumbuka sasa sio marafiki, sisi ni ndugu. Kwa hiyo tunajua hata yeye mwenyewe ana vitu vingine hivyo ni ameamua kuonyesha, na vingine ambavyo hajaonyesha, akionyesha watu wanaweza wakapata heart attack. Mimi nina vitu ambavyo nimevionyesha, lakini pia nina vitu ambavyo sijavionyesha kulingana na najua sio kila kitu tuweke private, tuweke public ni private. Lakini mimi na yeye tunasapotiana vizuri, na yeye anapofanikiwa I'm happy, kwa sababu sio mtu ambaye sijui kwa wengine, ila mimi ni mtu ambaye ananipush sana hata kwenye maokoto.
Unaokota kwa.
Hata kwenye maokoto ni mtu ambaye ananisupport.
Gladness, mimi na swali langu moja, kama itakuwa imeshaulizwa utaniambia. Ni sawa kwa mwanamke kujivunia kwamba anapata magari, nyumba na kila kitu kupitia uchi wake? Tumeona mdogo wako juzi Nana Dolz alienda live bana, akasema ana hivyo vitu vyote alivyo navyo amepata kutumia uchi wake. Kwa hiyo watu wasimind. Ni sawa?
Mimi nitalijibu tena. Siwezi kujudge kwa sababu pale ni yeye kama yeye alikuwa ana uhuru wa kuexpress feelings zake. Unaelewa? Ni kama wewe sasa hivi ulivyoamua kuuliza hilo swali, ni wewe umeamua kutumia uhuru wako wa kuongea. Kwa hiyo hautakiwi kupigwa mawe kwa kuniuliza hilo swali. So the same goes. Ule ni uhuru wake wa kuongelea kwa sababu labda amechoka na alieleza maana kwa nini aliongea kwamba yeye ya kwake ni yake, anaitumia ya kwake ni yake, alieleza kwa nini. Ila Nana, tukutane kwenye kikao kwanza, nachoka mimi dada yako, nachoka.
Lakini pia nyinyi kama wasanii hapa katikati mmepitia kipindi kigumu sana. Kulikuwa kuna maandamano na nini kwa mengi. Mmejipangaje kurudi kwenye kazi kama mwanzo ili muendelee kufanya vizuri, kwa sababu kuna namna kama wananchi hivi wanawamind sana wasanii?
Sisi tu nahisi Watanzania ni watu ambao sio wanafiki, sio wanafiki. Wakiumia wanakuonyesha bwana, sisi tumeumia, kwani vipi? Wakicheka na wewe wanakuonyesha wamecheka. Tumewaelewa. Kuna vitu vingine vinatokea ambavyo viko nje ya uwezo wetu au uwezo wa msanii binafsi mmoja mmoja, lakini hope tuna pia na tunawapa muda na tunaelewa wanachokipitia na wengine tunapitia, hatuwezi tena pia kuonyesha hata umefiwa na ndugu yako. Hata mimi mbona nimepata msiba kulingana na vitu vilivyotokea, lakini ndio hivyo kwa hiyo nahisi tuendelee kujipa muda, maumivu huwa yapogo, na tuna waheshimu na tuna respect kitu personally kitu wanachokifanya. Siku ambao wataona tunaweza tukaendelea kukisiana mwa mwa mwa, tutafurahi, ila kama sasa hivi ni nginga, tunaheshimu kwa sasa, nao wana uhuru wao wa kuexpress feelings zao. Yeah.
Lakini pia kama producer wa Kitim Team, unawaambiaje sana mashabiki zenu kupitia na hiyo situation ambayo imetokea?
Ndio hivyo hivyo kwamba kuna vitu vingine vinatokea ni nje ya uwezo wetu. Hata kuna situation nyingine zinawakuta hawa hao mashabiki zetu zinakuwa nje ya uwezo wao. Kwa hiyo tunachofanya ni nini sasa? Kama hapa tunachofanya ni nini? Mimi pili iliyotokea Moshi na bashi la saa 7, sasa hivi mimi niambie nafanya nini? Mundugu mwandishi, nafanya nini mimi sasa hivi? Amna, ni kuendelea kuombeana to heal. Yeah.
Nakumbuka mwaka juzi kama unakumbuka, nishaifanya interview na wewe ukaniambia una miaka 40 na 46, watu wakamind sana kwenye mitandao kwamba inawezekanaje pia na miaka 40 na kati bado inaonekana binti fulani hivi. Bado tuko pale pale.
Iko pale pale haijapanda. Labda ila sasa hivi mwaka huu inaweza ikapungua.
Wewe sasa hivi miaka mingapi? 47.
Na robo. 47 na robo. Au kuna shida gani? Na kunywa maji mengi, na kunywa asali lita 3 kila siku.
Asante.
Asali mbichi na kunywa lita 3 kila siku. Umeelewa? Maji na kunywa ile ndoo ya lita 20. Sijui umeelewa. Tangawizi mimi inabrendiwa kama nusu sado. Kila siku saa 12 na karoti na kunywa. Kwa hiyo unaweza kukuta umri ni mrefu, lakini wewe mwenyewe umeona ile nyimbo ya Malaika pale sasa ndo ulikuwa na 30 30. Uone ile sura, yani wewe hebu kai preview wewe unione, hebu niambie yule na huyu hapa. Huyu hapa unamuona kama yuko ni kijana, si ndio? Yule ni mzee. Sasa pale ndo na 30 bro. Yeah. Komrazi.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.